Unaona ndugu zetu Waislamu anakuja kufanya mchezo kwenye vita. Si ni hatari sana. Sasa nimeona ametaja Waebrania 10:11, tuanzie vile alisema hapo tu, tuanze kuosha. Anazungumzia, umeona amesoma 10:9, badala angeanzia mwanzo hapo. Aelewe ibada ni gani. Yeye ni kuhani. Kitu ya kwanza yeye si kuhani. Lakini anataka kujiweka kwa watu wa Mungu. Kuhani alikuwa anafanya kitu ambayo inaitwa sacrifice, anatoa dhabihu. Kama Mwanaisraeli amefanya dhambi, anamletea mbuzi, yule kuhani yeye ndio anamwelekeza jinsi anafanya kwa ajili ya dhambi zake. Sasa huyu anajiita kuhani, unaonaje? Anaingilia nani? Sasa anasema kwamba nisomee Qur'an 24:36, tuanzie hapo. Hii kitu ambacho anasema aombe mara tano. Sisi wa Kristo, sikia vile tunaomba. Watu wa Mungu ni ila moja, soma maandiko. 24:36 inasemaje? Waislamu wanaambiwa tu mara tano, lakini utasikia andiko letu nasemaje? 24:36 msomaji nasemaje? Qur'ani 24 nafika, mtu wa Mungu. Qur'ani 24:36
Inasema hivi, wanaonekana kwa kusali nyakati tano
inasemaje? Wanaonekana wakisali mara ngapi?
tano
Kwa hivyo Waislamu wanasali mara ngapi?
tano.
Tuulize Biblia, sisi tuswali mara ngapi? Luka 18:1-2 inasemaje?
Inasema akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Ehe. Akawaambia mfano, imewapasa hati kuomba Mungu siku ngapi?
siku zote.
Lakini Waislamu wanaomba mara ngapi?
Tano.
Naona mtihani. Hiyo uwezekano ya Biblia, watu wa Mungu.
Timotheo.
Sio hiyo tu, leta ni leta nyingine, Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 5:16 inasemaje? Huyu anasema mara tano, anahesabiwa mara tano na Mwenyezi Mungu. Sisi ni wakati wote tuko kwenye maombi. Wakati wote inasemaje?
Inasema hivi, ombeni bila kukoma, bila kukoma,
Ehe. Tuombe bila kufanyaje? Kumbe huwa tunaomba bila kufanyaje?
kukoma.
Nyinyi ni mara tano mnakoma. Ukiomba mara tano umekoma. Tayari. Sasa tuulize hii masuala wanasema kwamba Wakristo hatufungi. Unajua mwalimu, mimi nakusikiliza sana. Hati Wakristo hawafungi. Nani alikuambia hatufungi? Waislamu hawafungi. Wacha niwaonyeshe. Nipe Qur'ani 2:183. Ndio usikie kwamba hawafungi. Hawafungi mtu wa Mungu. Unafunga nini unasema wakati vitabu inakataa ufungi?
Inasema
2:183 inasemaje?
enyi mliamini,
Enyi mlioamini, hati mumefanyiwa nini?
mumelazimishwa, mumelazimishwa, mumelazimishwa kufunga saumu.
Hati mumefanyiwa nini? Kufanya nini? Unaona, ni kurasimishwa watu. Mwanzo wanang'ang'ana kitu umerasimishwa, si kupenda kwako. Ndio maana siku hiyo duka, supermarket, chakula kinaisha jioni. Kwa nini? Mumerasimishwa. Hiyo ndio maandiko watu wa Mungu. Wacha nimtembelee tena nimwangalie ametaja vitu hapa. Ameleta kitabu inaitwa Isaya 1:13. Watu wa Mungu, elewa maandiko, wacha kutafuta makosa. Kwa Biblia nilikuambia utatafuta makosa utapata. Biblia inajieleza. Ehe, 1:13. Anzia 1:1 asikie ni nini ilikuwa inazungumzia.
Haya ni maono ya Isaya
Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amosi.
mwana wa Amosi aliyaona katika habari za Yuda
Aliona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku ya Uzia na Yoathamu na Ahazi.
na Yerusalemu siku za Uzia na Yotamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda.
Safiri, sikieni enyi mbingu, tega sikio ye nchi, kwa maana Bwana amenena,
Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto
nimewalisha watoto.
na kuwalea nao wameniasi.
Umesikia watu wa Mungu? Kumbe wale ambao wameasi Mwenyezi Mungu, ndio Mungu anasema hata mkipumzika siku ya Sabato ni kazi gani?
Bure ukiasi.
Bure. Kumbe kiasi ndio muda mtihani. Wakati hujaasi, sikiliza vile Qur'ani yako ilisema. 2:65-66 ilisemaje? Wanasema Waisraeli. Waisraeli na Mungu nani alitangulia duniani? Mungu amepumzika siku ya saba. Wewe unasema Mwisraeli alikuja jana.
Inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za walioasi miongoni mwenu
Inasemaje? Na kwa yakini umekwisha kujua habari ya walioasi miongoni mwenu.
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Kumbe Jumamosi ni nini?
Ni amri
Kumbe Jumamosi ni nini? Na amri ya ngapi?
ya 4.
Alafu ivunje. Watu wa Mungu ni kujichanganya. Amri ni Wanaisraeli waliwekewa peke yake. Waisraeli wamewekewa maagizo. Sasa kumbe hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka kila mmoja aitii. Piga 26 inasemaje?
Hapo hapo 66 nasemaje?
Inasema kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo
Ehe. Kwa hiyo ilifanywa adabu iwe onyo
kwa wale waliokuwa katika zama zao
watu ambao walikuwa samasire.
na waliokuja nyuma yao.
Waislamu walikuja lini?
Nyuma.
Alafu wanasema ati haijapewa wao. Unaonaje? Wanaisraeli wako au mnajichanganya watu wa Mungu? Hiyo maandiko imesema wale waliotangulia na hao ambao wametoka wapi? Nyuma. Ameomba andiko, nilikuambia usiwahi kwenda polisi uombe stia gas. Utanyeshewa na nyingi. Anauliza wapi? Andiko linasema watu wafanye sabato ibada. Si ameuliza? Sasa wacha nitoke duniani niende mbinguni. Niulize Mwenyezi Mungu anasemaje ibada itafanywa Jumamosi itafanywa? Kitabu ambayo inaitwa Isaya 66:23 inasemaje?
Inasema na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato,
Ndio. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote
wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu
hatu wanadamu watakwenda kuabudu Mwenyezi Mungu mbele zake lini?
siku ya sabato,
Wai, ni maandiko iko kwa Biblia.
asema Bwana Mungu.
Huyo ni nani amesema? Watu wote, Waislamu ni watu wote kweli?
Ni watu
Kumbe wanastahili waabudu siku gani?
siku ya sabato.
Sasa wacha tuonyeshe, je, kwenye Qur'ani nakubali ibada inafanywa Jumamosi ama inakataa? Nisaidie Qur'ani 7:163. Naitwa Suratul Araf. Hii vitu 7:163 nasemaje?
Kwenye 7 inasema, na waulizeni habari za mji ambao
Ehe. Waislamu waende waulize watu ambao walikuwa mji ambao ule mji ulikuwa kando ya bahari.
ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakifunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo walifunja sheria gani?
ya Jumamosi,
Walifunja sheria gani?
ya Jumamosi, ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Waliambiwa wafanye nini? Ambao wasifanye kazi katika siku hiyo.
wafanye ibada tu, wafanye ibada tu,
Wafanye nini? Kumbe Jumamosi wasi wanastahili kufanya nini?
ibada tu,
Kumbe watu wanastahili kufanya nini?
ibada tu.
Kubali tukubatiza kwa wapi? Maana amepotea kwa nyasi. Stahili abatizwe. Maana alisema nimpatie andiko, nimempatia kwa Biblia, kwa Qurani pia.
Ibada.
Sasa niangalie tena makosa mengine ambayo amefanya. Amesema akatoa Yohana 4:14. Akasema kwamba Yesu amevunja Sabato. Mtu wa Mungu, elewa maandiko. Maandiko huwezi ukadandilia gari kutoka mbele. Ni nyuma utadandilia, si mbele. Mbele utapata ajali. Yohana 9:14 anasemaje?
9:14 inasema, na ilikuwa sabato hapa Yesu alipofanya zile toba na kumfumbua macho,
Ehe. Anasemaje? Na ilikuwa Sabato. Hapo Yesu alipofanya zile tobe na kufumbua macho, basi Mafarisayo, kumbe Mafarisayo walimuuliza nini?
basi Mafarisayo nao wakamuuliza, walimuuliza Yesu jinsi gani alivyopata kuona.
Walimuulizaje? Jinsi gani alipopata kuona?
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho,
Akawaambia, alinitia tobe juu ya macho, nami nikawa, nami nikanawa, sasa ninaona.
nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema,
Basi Mafarisayo baadhi yao wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu kumbe wale ambao walisema Yesu ashike Sabato ni nani?
mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Mafarisayo.
Mafarisayo na Yesu, nani alikuwa aulize mwingine kuhusu Sabato? Naona Uislamu hapa. Uislamu unataka kuvaa viatu ambayo ni ya Yesu. Tuulize Yesu, kwa nini Yesu alifanya hivyo siku ya Sabato? Nisaidie Marko 6 anzia 1 inasemaje? Marko 6 anzia 1 inasemaje?
Kwenye 6:1 Marko inasema, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata.
Ehe. Inasemaje? Akatoka huko akafika nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata.
Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi.
Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi.
Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
Wengi waliposikia wakashangaa wakisemaje, ameyapata wapi haya?
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Hekima gani aliyopewa huyu?
Na ni nini miujiza hii mikubwa
Ni nini miujiza hii mikubwa?
inayotendeka kwa mikono yake?
Safiri msomaji,
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo?
huyu si yule seremala mwana wa Mariamu? Hawa Waislamu wanajua wanauliza maswali kama haya. Wamekuwa pamoja na Mafarisayo wanauliza maswali kama yale.
Wasayo.
Sasa tuulize Yesu. Yesu, wewe uliposikia maneno haya ulimaliza ukiwaambiaje? Kitabu cha Marko 2:27-28 alimaliza akisemaje?
Inasema akawaambia, Sabato, Sabato, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Ndiyo. Yesu akawaambia, hati nini? Hati nini? Malisa ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, Sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
si Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ndio Bwana wa Sabato,
Basi hati nani? Hati nani? Marisa. Kumbe Yesu ndio Bwana wa nini?
wa Sabato.